Kwa Maimartha maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake hapa kwa Maimartha. Baada ya Maimartha bwana kuwa amempost hapa Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana akiwa anacheza na kufurahi, akicheza na kufurahi, hali ya kuwa amefanyiwa operation. Sasa kila mmoja anauliza, he, imekuwaje? Mbona mapema sana Wema Sepetu, au ulitudanganya? Kila mmoja amezungumza lake. Maimartha amepost hapa na kusema mambo kwa ushahidi. Huyu anasema mtori jamani, umempendeza Wema Sepetu mpaka kaanza kunenepa. Huyu anasema kwamba amezaa kwa kisu na mshono, ana wiki 3 na anacheza hivi. Hajali kabisa, soon tutakufuatilia. Huyu anasema kwamba haka ka dance style ni ka dance kakumpatia baby Oli. Anasema manake toka mimba tuna kadansi ketu haka. Finally Wema Sepetu yuko happy, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amkuzie bebi wake. Huyu anasema Mama Oli ingia live jamani. Huyu anasema kwamba he, ushapona mshono, ushapona mshono. Huyu anasema kwamba tatizo anasahau haraka. Huyu kasahau kuwa alituambia amejifungua kwa operation. So huyu hapa anasema kuwa Wema Sepetu mambo yote ni script. Kwa hivyo itakuwa alisahau kuwa aliwaambia watu kuwa amejifungua kwa operation. Kwa sababu kwamba huyu anajizalilisha mwenyewe, kila mtu atajua ukweli. Anasema kwamba masharti hayawezi. Huyu akaja akasema kwamba si walisema operation watafanya, tuamini yanayosemwa, nyie chambeni tu. Haya, huyu akaja akasema kwamba si section yake si ya tumbo, kama si ya wengine, vipi yeye mwenzetu? Huyu anasema kwamba jamani, mimi napenda mambo. Huyu anasema kwamba operation ya kisasa walai, akacheka kwa sababu kwamba da, nimekuelewa. Kwa sababu kwamba wewe unaamini operation gani hiyo? Anasema kwamba ipo siku ataongea tu ukweli. Kwa sababu kwamba hivi huyu kazaa kwa kisu kweli? Anasema tutamfuatilia tu tujue. Kisu juzi tu leo ana atikisa mauno kiasi hicho. Anasema kwamba kama alikata utumbo na yupo hadi leo, mshono ndo umsumbue. Huyu anasema kwamba wanataka kuona kama kwamba wanataka kutuona kama makalio yao, kwamba sisi wote hatujawahi kuingia leba ama. Huyu anasema kwamba inategemeana na hospitali uliozalia mwaya. Kama umezoea kuzalia hospitali za rufaa, kazi unayo. Huyu akaja akasema kuwa kaanza kucheza akiwa hospitali siku ya pili tu, anatembea vizuri kabisa na kudansi. Kwa hiyo hamna uzazi hapo. Huyu anasema kwamba uzazi umekupendeza sana dadangu, mashallah. Huyu anasema mrembo, kwa sababu kwamba hakuna cha mimba hapo. Anasema kwamba ameshalivua li plastiki. Huyu hapa anasema kwamba anajua kujizalilisha huyo. Kwa sababu kwamba kujizalilisha nini wanganye, mlitaka kumuona yuko kitandani wiki zote hizo, ndo mfurahie. Si section imejifunga. Anasema acheni uchawi na wanga. Kwa sababu kwamba kuna siku watatuzalia watoto wenye magego, waseme wana hospitali zao, sio kama sisi watandale kwa utumbo. Yeye anasema kwamba du, wacha watu enjoy pesa. Huyu sasa naye si tuko busy na maisha. Huyu akasema kwamba mtu katoka kufanyiwa major surgery kweli huyu? Siamini aisee. Huyu ndo kafanyiwa major surgery huyu? Siamini aisee. Huyu hapa anasema kwamba huyu tukimfinya vizuri atatuambia mama wa mtoto yuko wapi. Sasa kwamba si ndio tumbo lipo wapi? Anasema mimi nina mwaka ila tumbo halijarudi ndani kiasi hicho. Huyu hapa akasema, huyu anasema kwamba nitakuwa mjinga wa mwisho kuamini kama Wema Sepetu kafanyiwa operation. Kwa sababu kwamba very true, tuseme tu ukweli. Kwamba aseme tu ukweli, awasaidie wanawake wengine wenye changamoto kama yeye wapate watoto pia. Kwa sababu kwamba inawezekana my dear, kila mtu ana mwili wake. Binafsi mimi nilipona kwamba binafsi mimi okay. Anasema kwamba binafsi mimi nikipiga dikropa zangu utanikuta napiga kazi zangu, utasema sio mimi. Sina mama wala mtu wa kunisaidia uzazi. Utalala nani akusaidie kufanya kazi. Nashukuru tu mwili wangu upo chap kwenye kupona tena, hata sinywagi Flagyl. Anasema nimezaa kwamba mimi na meza zangu tu Ampiclox. Anasema na mshono haujawahi kunisumbua, ila wengine sasa unatoa hadi usaa, unafumuliwa na kushonwa tena. Kwa sababu kwamba halafu operation ya kwanza waga haisumbui kabisa. Mimi wa kwanza wiki, mimi mshono wangu wa kwanza wiki tu nikaanza kujifulia kidogo kidogo. Jamani, wa pili niliumwa mpaka nilishangaa. Ya tatu sasa ndo nilikuwa hoi balaa. Sasa kwamba inategemeana na hospitali pia uliojifungulia. Mshazoea nyie kuzalia kwenye hospitali zenu za rufaa na kata. Anasema kwamba mwenzenu mshono ushafunga, so acheni uchawi. Sasa kwamba ni kama wiki moja tu hata mimi pia nilipona. Kwa sababu kwamba sio kweli, huo ni uongo na haiwezekani kila mtu amshuku. Anasema kwa hiyo hata maziwa jamani yasiongezeke, tumbo vipi? Au alijifungua mtoto robo kilo. Anasema wengine tumejifungulia Ulaya, so msituletee visingizio. Huyu ipo siku tu atasema ukweli. Kinachoniudhi, angetumia hii nafasi kuwasaidia wanawake wengine wenye changamoto kama yake. Anasema kuwa huwa anaofanya ni ubinafsi. Anyway, kikubwa ana mtoto. Alafu lingine anatumika na CCM huyu, angetulia tu. Watu kama kina Mange Kimambi wanaojua ukweli kwamba wasinge anika walivyovianika, kwa sababu Mange Kimambi alisema kuwa mtoto Wema Sepetu kampata kwa kupandikiza. Haya, huyu akaja akasema kwamba kumbe tunavyosonga mbele hali inakuwa sio anasema kwamba nina mbili. Yeye anasema kwamba sio kweli, nilikuwa naumwa hatari, hasa muda wa kunyonyesha ndo balaa, wiki nzima sitembei. Mimi nashangaa Wema Sepetu imekuwaje? Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema muongo, operation gani hiyo? Operation which? Operation wapi? Anasema kwamba madaktari walioko government ndo hao hao walioko huko private na procedure ni zile zile. So msijidanganya hapa, msituone sisi kama hatujasoma. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema sio mjinga wa mwisho bali ni mjinga wa kwanza. Dadangu anatamani ungekuwa sawa, ungekuja kuambia kuhusu operation yangu ambayo nilikuwa mpaka nikawa nasema mshono utafumuka. Kwamba ambayo nilikuwa mpaka mkao mnasema mshono utafumuka. Mlikuwa mnaogopa kweli kweli. Lakini mimi nilikuwa sisikii chochote. Anasema mpaka mme wangu mwenyewe akawa anashangaa jinsi ambavyo nilivyokuwa mwepesi kufanya kazi zangu bila usumbufu wowote. Mimi simshangai Wema Sepetu.